Mafundisho ya miracle
The teachings of miracle all the time
wakati wote yanashangaza, hata mimi yalinishangaza.
are amazing. They amazed me too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka nikaingia dhambini,
Until I ended up sinning, because whichever preacher comes
maana kila mhubiri ajaye naona ameshinda yule aliyetoka hapa, amemshinda yule aliyetoka hapa.
as is more than the one who was there before.
Kila mhubiri ajaye.
Each preacher that comes,
Sasa nikawa nataka kila mhubiri aniwekee mkono.
now I wanted every preacher to lay hand on me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana maneno anenayo ni kama amezidi yule aliyekuwa hapa.
Because the words that he speaks, they sound like they are more than the one who came before.
Nataka yeye naye aniwekee mkono.
I also want him to lay hands on me.
Kwa hivyo nikabuni uongo.
So I fabricated lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikabuni uongo.
I fabricated lies.
Akiwa mhubiri ameingia mgeni, akifundisha akimaliza, mimi nikienda mashaurini namwambia pastor, hata nimeshangaa sana.
When a new preacher comes, immediately after he finishes teaching, I go for counseling. I tell the pastor, I was so amazed.
Yaani nimesikiza mafundisho siku nyingi,
I've listened to teachings for many days,
lakini kumbe maneno yananenwa waziwazi kabisa.
but these things are spoken so expressly.
Mpaka useme kweli ndio ufunguke.
Yes, you must say the truth before you are set free.
Sasa namwanzia mwanzo
So I start from the beginning
kwamba yale maneno nimwambiayo yalikuwa yananitisha, yalikuwa yananitisha,
that the things that I am telling him were frightening me.
siwezi kuyaongea.
I could not speak them.
Lakini leo umefundisha mpaka ile aibu imeenda.
But today you have taught until the shame has gone.
Na ni maneno niliyaungama tangu mwanzo.
And there are things I confessed long time ago, from the beginning.
Sasa nasema hivyo, aniweke mkono wake.
Now I'm saying that so that he may lay hands on me.
Nikaanza kuona ile kaswende ile ilikuwa imepona,
I started seeing the syphilis which had been healed.
ikaanza kuamka tena.
It resurfaced all over again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, nilikuwa nimepona, nikaanza kuona zile ishara tena
I was healed. The signs came back once more.
zinaamuka tena,
They were awakened once again.
zinaamuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikasema inaonekana hawa wahubiri hawa wanakuombea, lakini ukienda kule Mariakani inaonekana ndio inamalizika kabisa.
Now then, it seems these preachers, they pray for you, but when you go to Mariakani, it appears as if that is where you'll get total healing.
Kumbe ni huu uongo wangu,
But it was because of my lies.
naenda nikidanganya,
I'm going and lying before the preachers.
lengo waniombee tena,
The idea is for them to pray for me again.
waniwekee mkono tena.
They lay their hands on me, saying those things were frightening me.
Nasema hayo maneno yalikuwa yananitisha sana, lakini leo umefundisha mpaka ile aibu imeenda.
But today you have taught, I've gotten some boldness.
Sema kweli, sema kweli.
Now he says, tell the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naanza maneno ya kwanza ambayo niliyaungama.
So I am starting from the beginning, which I confessed long time ago.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namwambia yeye kuonyesha alikuwa ananitisha, lakini alivyofundisha yeye aibu imeenda.
I'm telling him, showing that they were frightening me, but after he taught, the shame has gone.
Lakini si kwamba aibu imeenda, ilienda tangu wakati ule,
But it's not that the shame was gone. It went long time ago.
lakini anataka huu mkono wake nao
But I'm looking for his hands, that he may lay his hands on me.
anibandike tena. Nikaja hapa
I came here.
sasa nikasikiza mzee,
I listened to the elder.
nikajua Jumatano wahubiri wako na Alhamisi wahubiri wako.
I knew on Wednesday the preachers were going to be around. And on Thursdays too.
Nikangoja hiyo ipite hiyo.
I waited for that to pass.
Najua Jumapili anabaki na mtafasiri tu hapo.
I knew on Sundays he will just remain with the interpreter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukaotea sote tuliokuja,
So I just waited. All of us who came,
lakini lengo langu nataka yeye naye
but my idea was
nikamwambia haya haya
to go and share the same with him, that I was so embarrassed.
ya kwamba nilikuwa na aibu, lakini sasa mzee, maneno hiyo ya aibu imeenda hiyo.
But now, I am bold enough. I'm bold enough now. What?
Kumbe anajua tayari bwana.
He was already aware of it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona tumesimama tunamngojea hapa, akatufuata yeye mwenyewe akasema, ehe, ndugu zangu wa Lamu, najua mnanitaka.
He saw us standing and waiting for him. He followed us himself. Said, yes, my brethren from Lamu, I know you are after me.
Akasema ndio mzee.
Said, yes.
Akasema sasa leo wacheni wafanyakazi na wageni, nyinyi kwa kuwa mko hapa, kesho tunaonana.
He said, now, today, let the workers and the guests, you, because you are here, we will see you.
Wasema ndio mzee.
Say, that is all right, elder.
Tukatoka.
We went out.
Basi kesho nilikuwa tayari kabisa.
And the following day, I was so ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaweka mzee wa kanisa pale ndani, akasema kuna vijana hapa wananitaka,
He put the church elder there. Say, there are some youths here who are looking for me.
waone wakwambie Yale yote walikuwa wanataka kuniambia.
See them. They tell you Whatever they wanted to tell me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu uje uniambie.
Then you come and tell me.
Haya, nikasikia tunaitwa.
Now, we were summoned.
Nikaingia hapo.
I came in here.
Nikakuta mzee Mwero yuko hapo.
I found Elder Mwero.
Yuko hapo ndani.
He was inside the church.
Akasema nasikia unaitwa na missionary.
He said, you are called by missionary.
Nasikia tumeitwa na missionary.
We have been called by missionary.
Akasema ndio.
He said, yes.
Amewaita kweli.
He has called you truly.
Ameniambia uniambie yale maneno ulionayo.
But he has told me, you tell me whatever you have.
Maana ana kazi nyingi leo.
Because he's busy today, but I will report it to him.
Mimi nitampelekea hayo maneno yako. Kwani nilisema hayo?
Did I share all those things?
Nikasema mengine.
I just said other things.
Si yale nilikuwa nitakwambia mzee.
It's not what I wanted to share with the missionary.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikumwambia hayo.
I did not tell him that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo nimeokolewa, maana nilikuwa naingia dhambini mara moja.
And I was saved because I was going into sin once again.
Kule kutokutuona kule akatuokoa.
That is what saved us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilikuwa nimebuni uongo, nimedanganya kule, na hapa napo nataka nidanganye tena.
Because I had already composed lies, I had lied there, and I had come to lie here too.
Yeye akajulishwa kale na Mungu wake.
But he was already informed by his God, and I was saved.
Nikaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kumbe nikaja nikagundua ule ugonjwa umerudi.
I came to realize later, the cunningness had come back because I was going to lie to God.
Maanake naenda nikidanganya kwa mhubiri. Naenda kule kwa mhubiri alafu nadanganya.
I'm going to the preacher and I'm lying.
Nasema haya maneno yalikuwa yananitisha sana.
Saying these things were so, but after you taught, I gained the boldness.
Lakini ulivyofundisha sasa nimefunguka. Ananiambia sema yote.
Say it all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna uongo shetani yeye hufanya kuuzaa.
Therefore, there are lies that the devil has given birth to.
Anaweza kufanya hapa hapa kanisani uwe mtu wa kudanganya hapa hapa.
He can come to church to make you a liar here.
Unaona unasumbuka, kumbe una kitu kudanganya.
You see yourself suffering, but there are lies that you tell.
Usemi kweli, unanena uongo.
You are not saying the truth. You are lying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikapona, nikasema sitavirudia tena.
I was healed. I said, I'll never repeat that.
Ile hali ikaanza kupotea tena.
And the situation went away.
Ikaenda. Nilipoamua sitadanganya tena, ile hali ikaenda.
When I decided I will lie no more, that situation went.
Nikaona mwili wangu umerudi vizuri.
I felt I was healed again. I was healed once more.
Bwana Yesu asifiwe sana.